Mimi nimekabwa na nimepigwa.
Sawa, lakini mtu akikabwa sana kabwa kwenye koromeo.
Eh.
Eh.
Sikiliza nikwambie. Huyu mimi nimemkuta njiani analia sana na maumivu makali. Kuna wakaka wamekuja wamemkaba, wamempiga, yani wamempiga kisawasawa.
Eh.
Ndio nikaona sio vizuri kumwacha mwenyewe, nimchukue nimlete hapa, nimwangalie mpaka atakapopata nafuu, nimwache.
Lakini sasa kawaida ni kwamba mtu akikabwa hata ukishamleta mpaka hapa nyumbani sina kwa tayari ameshafika nyumbani. Sasa mbona tena nani tena unakaa humu ndani siku tatu tena eh.
Kwa hiyo
Yaani inaonyesha ni jinsi gani ulivyokuwa mwema, mwema sana dada yetu. Ni mwema sana.
Sema shida sasa mimi siwezi kupika, siwezi kufanya kazi yoyote, ndo ananisaidia.
nikwambia usijali, nitakupikia, nitakufulia.
Uwezi kupika wala kufanya kitu chochote.
Eh.
Ina maana Najma ataendelea kukaa hapa mpaka pale wewe utakapopona.
Yeye alikuwa anataka kuondoka, lakini nimemwomba abaki wiki yote hiyo.
Najma utabaki?
Eh.
Basi sawa, sio mbaya kwa sababu unajua huyo mimi ni rafiki yangu, tumetoka mbali na tunafanya kazi pamoja. Kwa hiyo swala la kumsaidia ni la msingi sana. Kwa hiyo msaidie, sio mbaya, msaidie na chochote kitakachoendelea nadhani Buda tutawasiliana.
Eh, haina shida kaka.
Wewe utanipigia simu utaniambia tu kama kuna chochote cha kukusaidia cha kuongezea, tutawasiliana.
Haya, haina shida, wewe usijali. Nipo na Najma hapa, akiharibika kitu.
Na mimi pia nitakuwa nakuja kila wakati, kila mara. Nitaagaaga kazini kwa ajili ya kuja hapa. Tutakaa wote mimi, wewe na Najma tukikuhudumia, tukikujali. Nitapika, nitafanya kila kitu.
Hamna, usijisumbue, usijisumbue, haina shida. Najua unanijali lakini usijisumbue. Najma yupo, Najma.
Hapana, mimi nitajisumbua kwa ajili yako. Mimi siko tayari ni ndugu yangu ukae unahudumiwa na mtu mmoja. Kwanza Najma atachoka, na mimi sitopendelea kwamba Najma achoke alafu mimi nipo rafiki yako wa karibu ambaye tunafanya kazi wote, mafaili tunabeba wote ofisini. Si ndio Najma?
Kwani utakuwa unakuja?
Nitakuwa nakuja.
Basi itakuwa vizuri kwa sababu unajua na siku sijui ya tatu leo sijafika nyumbani kwangu eh.
Ndio.
Ehe, wewe unakuja saa nyingine unamsaidia hata kupika pika.
Kweli kweli. Yaani mimi nitakuja nitakuwa nakaa naye alafu wewe utakuwa unaondoka.
Najma huyo hajui kupika huyo Najma. Alafu hajui huyo hajui kuchua kama wewe Najma huyo bwana.
Ah, nitamuonyesha siku ya kwanza afu.
Ataniumiza.
Najma atanifundisha jinsi ya kukuchua.
Sawa?
Kashakubali huyo tayari, ameshakubali.
Ila basi tu.
Mwache sasa.
Kakubali tayari.
Ananiumiza kichwa. Huyo huyo mkorofi ananiumiza kichwa.
Msimshike hivyo sana, unamuumiza kichwa. Mikono yake Najma yaiumiza. Tulia hapo hapo. Unakumbuka nimekwambia kama huyu jamaa haumwi? Nikwambia kabisa huyu haumwi. Anatuletea maigizo. Chungulia mwenyewe uone anafanya nini hapa. Chungulia mwenyewe uone hapa anafanya kitu gani. Unaona? Unaona?
Mbona yupo?
Eh?
Kuna mtu pale?
Alikuwepo hapa, alikuwepo hapa anapiga push up.
Nionyeshe sasa.
Sasa nakuonyesha vipi wakati hayupo?
Wewe umeniambia yuko pale, nionyeshe mtu mwenyewe.
Yaani wewe siku zote unakuwaga muongo. Sijui kwa nini.
Ngoja.
Vipi?
Kusi ulikuwa unapiga push up sasa hivi hapo mimi nimekuona.
Hivi wewe kwani ukoje? Mwenzio alikuwa anapiga push up wapi na anavyoumwa namna hii? Hivi umuone katika hali yake hii?
Huyu alikuwa anapiga push up hapa.
Sasa mgonjwa atapigaje push up hapo wewe? Yaani mwenzio anaumwa yuko kwenye hali hii bado unaniambia yani wewe.
Najma, mimi nikwambia huyu jamaa mimi anipendi. Yaani hapo wenyewe kazini kapiga simu kwa rafiki zangu, eti ananiambia eti mimi siumwi.
Hivi kumbe una roho mbaya hivyo?
Mimi na roho mbaya wapi bwana? Sikiza nikwambie. Huyu hapa huyu mimi na uhakika kabisa tokea siku alikuwa amekabwa mpaka hivi leo. Unaambia bado anaumwa, ukakabwa nini sasa? Alikabwa sehemu gani? Yaani sehemu gani alokabwa? Ukakabwa kwenye filigisi, kwenye figo, kwenye nini mpaka impelekee huyu awe anaumwa siku zote hizi bwana? Huyu haumwi. Mimi mara kibao nikijaga hapa nikimkuta hapa nakuta vina
Hebu nyamaza bwana, mwenzio anaumwa hapa, kwani wewe umuone kwenye hali yake hii? Aumwe kitu gani?
Alafu Najma anavyoongea sana mimi anazidisha mimi kuumwa huyo bwana.
Wewe umpendi mwenzio, si ndio?
Mimi sio kwamba simpendi, ila ni kwamba unajua kama mfano kule ofisini kazi sasa hivi zinakuwa zote zimenielemea mimi peke yangu. Umeona? Kwa hiyo unajaribu kumconfidence ili apone haraka haraka basi tuendelee na maisha mengine, lakini sio kuumwa hivi bwana. Anaumwa sana bwana, anaumwa mpaka anapitiliza bwana.
Sasa kwani amepanga kuumwa? Mimi naona wewe umpendi mwenzio, maana yani saa nyingine unakuja unambinya binya tu, umepona, umepona, umepona.
Sasa kwenye kumminya hivi lazima ujue.
Ujue mwenzio anaumwa.
Mimi namminya hivyo ili mimi nijue kama bado naendelea vizuri.
Anaumwa sasa, anaumwa. Ndo anaumwa.
Huyu atakunisikiza nikwambie Najma, umeshaona Najma, sikiliza, sikiliza.
Na
Huyu hapo unavyomwendekeza ndekeza hivyo. Hapo ni leo, hapo ni kesho, huyu hapo ujue.
wewe tulia. Mimi ndo maana nimeamua kumtoa kule kwake, nimemleta hapa kwangu ili nimwangalie, nimtibu. Maana akiwepo kule kwake na mimi nikiwa naendelea kuwa kule kwake, yaani mambo yangu yanakuwa yaendi kabisa. Ndio maana nimeamua kumtoa kule kumleta hapa ili nimtibie apone. Sasa mwache mwenzio atibiwe apone. Kama unakuja kumwangalia, njoo muangalie, akipata unafuu basi mambo mengine ataendelea.
Au Najma mkataze asiwe anakuja.
Hapa kwako, hapa kwako. Kule kwako kule nani umefanya figisu figisu mpaka umekuja kukaa kwa Najma. Ufuko mnafiki wewe. Yaani uponi.
Mimi naumwa bwana.
Unauma wapi? Unauma wapi? Unakuja mpaka kwa mwanamke, unakuja kuishi kwa mwanamke. Na huo sio ujanja, huo sio ujanja kuishi kwa mwanamke. Unatakiwa uwe na kwako, mwanamke aishi kwako.
Basi mwache mwenzio anaumwa.
Buda buda buda. Hivi vitu unavyovifanya haviko sahihi. Yaani umeshindwa kukaa kule kwako. Umeona kabisa uje moja kwa moja kwa Najma. Sasa hivi unakaa kwa Najma. Ule unafiki wa kazini sasa umeuhamisha katika mapenzi. Wewe hujui kama mimi Najma mpenzi wangu?
Sasa kama angekuwa mpenzi wako ungekuwa naye mpaka leo?
Kwani wewe uko naye?
Mimi niko naye.
Wewe uko naye kwa sababu wewe anajua wewe ni mgonjwa, ndio maana yuko na wewe. Lakini kama angekuwa anajua kama wewe sio mgonjwa, Naji asingekuwa karibu na wewe. This is big complicated.
Sharu.
Yaani wewe unanikosea sana mimi kwa Kiswahili.
Mimi sikukosei. Sharu, vitani lazima utumie mbinu.
Kwa hiyo wewe umetumia mbinu yako, si ndio?
Yaani mbinu tumia mimi jeshi.
Kwa sasa unataka tuende kimbinu mbinu, kwa kila mtu ajue ni staili gani ya kumvuta Naji wake, si ndio maana yake?
Mimi nimetumia mbinu namba 4 inaitwa Confido sauce. Confido sauce. Mbinu namba 4 jeshini. Nimemvuta Najma, nimemvuta, nimemvuta kaingia kwenye 18 zangu. Akinikumbatia najisikia raha. Lakini wewe bwana mtu anajua yule. Kupetipeti. Na hapa siponi ngo kwa taarifa yako.
Hauponi au sio?
Siponi.
Hauponi.
Mimi siponi.
Sasa tufanye kitu kimoja, umeelewa? Kwa sababu mgonjwa anapokuwa haponi, sawa, maana yake anakaribia kufa. Sasa mimi nakuua kweli. Sasa mimi wewe nakuua kweli. Nakuua kweli ili ufe kabisa, mimi nibaki na Naji.
Wewe watakumua mwenzio?
Unataka kummalizia mwenzio?
Ah, yani huyu ananiambia vipi? Shingo yake imekaa vibaya, kwa nini kwa namnyoosha?
Huyu muuaji huyu.
Wewe nimeshakujua wewe. Wewe umpendi mwenzio.
Mimi mbona kwa nini simpende?
Umpendi mwenzio, si ulikuwa unamnyonga hapo unataka kumuua.
Hamna, yani mimi hii t-shirt yake tu inajikunja kunja yenyewe, lakini mimi
Ina maana mimi sina akili, si ndio eh?
Huyu hapa, huyu anipendi, huyu atakuniua hapa, anipendi huyu. Mimi ni kama mkataza asije kwako hapa, hutaki.
Ila uliongea ni kweli. Naomba uondoke.
Naji unanifukuza mimi?
Naomba uondoke. Usije ukaniletea kesi nyumbani kwangu. Samani, naomba apate nafuu aende kwake mkakabane huko muone. Naomba uondoke.
Kwa Naji mimi niondoke.
Ondoka.
Nenda.
Njia nyeupe.
Yaani umenifanyia unafiki kazini na Naji nao pia unanifanyia unafiki, au sio?
Njia.
Hamna noma. Hamna noma.
Nenda bwana. Pole. Jamani, anataka kukumaliza. Pole. Hello, habari zenu, mko poa? Mimi naitwa Najma. Kama mnavyoifuatilia series ya Najma iko YouTube. Karibuni muweze kulike, kushare, kucomment. Karibuni sana katika Bongo Hood TV. Asanteni sana.